Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, wanasuqul mujrimina ila jahannama wirda la yamlikuna ash-shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda. Watu waovu siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi kutokana na wao, wakiwa wanapelekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watapelekwa katika hali mbaya sana, wakiwa wamefungwa pingu kwenye mikono yao, kadhalika kwenye miguu yao, kadhalika kwenye shingo zao kuna mapingu na minyororo mikubwa mikubwa, wakiwa wanaburutwa na kupelekwa katika moto wa Jahannam. Katika baadhi ya aya anasema, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watavutwa na kuchungwa chungwa kupelekwa waliokufuru katika moto wa Jahannam makundi kwa makundi, kundi la kwanza, kundi la pili, wanapelekwa hivyo. Wakifika katika moto wa Jahannam, hatta idha jauha futihat abwabuha, mpaka wakifika pale katika ule moto ndiyo ile milango ya moto hufunguliwa. Kwa hivyo asli ya milango ya moto inakuwa imefungwa mpaka wafike wale watu wa motoni ndio ifunguliwe waingie. Wakisha kuingia inafungwa tena. Lakini watu wa peponi, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha. Na watu wa peponi hivyo hivyo watapelekwa katika pepo, watachungwa vizuri magurupu kwa magurupu. Wakifika peponi, wafutihat abwabuha, na wataikuta ile milango imekwisha funguliwa, wataikuta iko wazi milango ya pepo. Maulama wameelezea ahwal tofauti hapa kuhusiana na kuwa kwa nini watu wa motoni wakifika katika moto wakute malango ya moto yamefungwa kisha yafunguliwe, waingizwe, yafungwe. Na huku watu wa peponi wakifika wakute milango ya pepo iko wazi, kwa sababu huku peponi ni kwenye nyumba ya amani. Pahala popote panapotawala amani, una uwezo hata kulala nyumba yako ukaacha milango wazi, milango wazi, ukaweka baskeli yako nje au kitu kadha kadha, wala huna wasiwasi. Lakini pahala ambapo hapana amani, Kila wakati pakupa na uangalizi, mara hivi mara hivi mara hivi. Hii ni ishara ya nini? Hii ni ishara ya kwamba motoni hakuna amani, vurugu lake ni kubwa na hakuna anayeweza kulivumilia. Ama peponi ni Darus Salam, ni nyumba yenye amani. Sasa watu watakapokuwa wanapelekwa motoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Hawa watu waovu hawa watapelekwa mbele ya Mola wao katika moto wa Jahannam, yani wirdan, wakiwa miguu chini, halafu wana kiu kali sana. Tasawwar wewe mwanadamu au yupo katika pahala anafanya kazi ngumu sana, kazi ngumu, jua kali linapiga kwenye utosi, halafu koo likawa limekauka, anatamani lile funda moja. Wakati mwingine mwanadamu huwa anayakusanya mate yake, yale mate yale anayavutavuta, anayakusanya kusanya, angalau ayapate kidogo katika mdomo wake, ili aweze kuyameza, yafanye kama kuburudisha ili koo lake. Anayavuta, anayameza hivi. Hilo waovu watalitamani hilo, kupata yale mate yake mtu binafsi, ili ayameze yaweze kuburudisha hili koo lake, atayatamani. Kiu kali sana. Wakati huo jua limeshateremshwa karibu hivi, liko hapo, liko hapo. Leo jua liko huku, liliko huko, likipiga kisawasawa, mtu hutoka huko ufika dukani pale, sema hebu nipe maji kwanza kidogo hapo. Maji ya shilingi ngapi? Nipe maji kwanza, usiulize pesa. Pesa sio tatizo, nitakufa. Wewe unauliza pesa, mimi nakwambia nitakufa, nataka maji. Haya, anapewa maji ya kunywa, anakunywa. Nasema koo limeburudika kidogo. Mshenzi huyo, muovu huyo, mlevi huyo, pengine anatoka kwenye haramu huko. Hapo alipo hapo, anatoka kwenye haramu duniani, ameruzukiwa funda la maji, kunywa baba. Hili funda la maji ambalo anakunywa leo hili, siku ya kiyama ni haramu yeye kulipata. Kuanzia wakati ule ikitolewa hukumu, wao ni waovu, wanapelekwa kwenye adhabu za Allah mpaka wakisha kuingia katika adhabu za Allah na milele tena. Ndipo sa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wanada ashabu nari ashabal janna, watu wa motoni watawaita watu wa peponi kwa kuwaambia, an afidhu alaina min almai au mimma razaqakumullah. E bwana, tumiminieni maji huku japo kidogo tunahitaji, au chochote kile katika vitu alivyokuruzukuni Allah. Qalu, watu wa peponi watasema kuambia watu wa motoni, inna Allaha harramahuma ala alkafirin, hakika Allah ameharamisha hivi kwa makafiri, hamupati. Na katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema, la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Wakisha kuingizwa motoni mule, motoni mule hawatoonja bardan, ubaridi wowote ule, ubaridi kwa ajili ya kuburudisha ngozi zao, angalau ikapata kidogo afueni, hamna hiyo. Wala sharaban, wala kinywaji, kinywaji chochote cha kuburudisha koo zao, hakuna hicho. Dhiki, Na wallahi, katika pahala mwanadamu anapokuwa na dhiki ni pale anapokosa kitu cha kuburudisha koo lake kisawasawa. Sasa ikimpata, watu hufika kunywa mikojo yao, si mchezo kabisa. Mtu atembea kwenye majangwa huko kwenye mapori, hakuna maji ya kunywa, inabidi anachota mkojo wake ule, mkojo wake mwenyewe anauchota hivi. Ndo nini hiyo? Ndo kinywaji anywe, anakunywa. Haya, baadaye anatembea tena safari, kiu inampata tena, na mkojo ni kitu ambacho ukinywa kama ule mkojo unakuja kwenye hali ile ile hali ya chumvi, maana unakuzidishia tena kiu vile vile. Wako baadhi ya watu zimewakuta hali kama hizo, dhiki kubwa, mtu akikosa maji ya kunywa lile funda. Allah anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tumejalia kutokana na maji kila kitu kinapata uhai wake. Maana yake mtu akikosa maji hakuna nini? Hakuna uhai. Hasa watu wa motoni wapo katika hali kama hizo. Maji, funda lile la maji lile hawapewi, illa hamiman, isipokuwa maji ya moto. Hamiman, ile maji tu, maji ya kupikia sima yale, nadhani watu wanajua vizuri. Maji ya kupikia sima huwekwa kwanza yakachemka vizuri sana, maji yale ya kupikia sima, au maji ya kumnyonyoa kuku mabawa au bata mabawa. Kuku akisha kuchinjwa hivi, ukitaka kumtoa ile manyoya yake yale, utelekwa maji ya moto vizuri sana. Huu mfano tu, mtu asije akasema ah, kumbe maji yenyewe maji ya sima tu. Maji ya sima hasi maji ya sima. Mfano hayo maji ya sima kunywa basi tu yaone. Kahawa, mtu anapewa kahawa tu, tena harusini basi amekwenda hapo, ndo harusini watu wamealikwa, kahawa hii naomba kahawa hii nzuri, imetoka Omani, imetoka Saudi Arabia. Kunywa hiyo kahawa hii moto, unakunywa vipi? Au uji umoto unakunywa vipi? Hasa hii ni starehe duniani, hii ya akhira ni adhab. Illa hamiman, isipokuwa maji ya moto, wa ghassaqan, na uchafu, usaha unaotoka katika midonda ya watu wa motoni. Hicho ndicho atakachopewa. Watavamia usaha, mtu anaula usaha ule, miuchafu inayotoka katika midonda ya watu wa motoni. Kidonda kinakuwa kinatoa maji hivi, donda hili. Kila mmoja ana hamu na mwenziwe amfate amle. Adhabun fawqa aladhab, dhiki juu ya dhiki. Wakati huo upande wa pili huku peponi, watu wako katika bustani nzuri nzuri, katika neema kubwa. Yale machofu ya duniani yale waliokuwa wakiyapata dhiki, mara naambiwa haya, amka amka usiku swali, haya mara alfajiri amka amka wenzako, kwa dhiki ile ile tabu nini nini. Leo Jumatatu funga, kesho Alhamisi funga, sijui hivi, ile dhiki dhiki zile tabu tabu zile zishaisha duniani huko, zile zishaisha huko duniani. Wakifika peponi, kila mmoja yupo katika kasri lake kubwa, jumba lake kubwa, kuna kila aina mbalimbali, vinywaji vizuri vizuri. Tena akinywa kile kinywaji, Mwenyezi Mungu anasema khitamuhu misk, vinywaji vizuri vizuri. Anakunywa kile kinywaji, mwisho ukimaliza kunywa kile kinywaji, kuna harufu ya miski, harufu nzuri sana. Allah anasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika hayo washindane wenye kushindana. Ndio maana ikasemwa wa ka'san dihaqa, ndani ya pepo kutakuwa kuna kas. Kas manake ni majagi, jag mazuri mazuri yaliyotengenezwa kwa lulu na hariri, dhahabu na fedha. Peponi huko kasan dihaqa, vinywaji Majagi yaliyojazwa vizuri katika pepo. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, peponi kuna mito ya maji ambayo hayachafuki yale maji yake. Unaona kila kitu kilichopo chini, lulu, almas, kila kitu unaona kilichopo, sio maji ya feri pale au maji sijui ya wapi. Kitia mguu tu kidogo chafua mazingira, huoni kitu tena chini, unaogopa mara ya pili kuingia tena kwa ule uchafu uliomo ndani yake. La, kule unaona kila kitu chini, raha busahe, maji ambayo hayachafuki. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, au wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na kuna mito ya maziwa ambayo ladha yake haibadiliki, haikatiki. Huko kuna watu wanakula usaha huko. Huko kuna watu wanakula usaha. Huko upande wa pili watu wanakunywa maziwa huko. Sio maziwa safi, sio maziwa duniani, nusu maji nusu maziwa. Shachanganyiwa na maji, unajiona umekunywa maziwa mwenyewe. Unasema maziwa gani haya? Le. Wa anharu min asalin musaffa, kuna mito ya asali. Watu wamekaa chini ya majumba yao. Unajua watu wanapenda kujenga majumba kwenye fukwe fukwe za bahari hivi. Wanasema huku ndo kuna upepo mzuri huku. Majumba ya peponi yatakuwa katika staili hizo. Kila mmoja na pepo yake, kila mmoja na starehe zake, kila mmoja na chake. Angalia tofauti kubwa iliyoko, na inahitaji juhudi ndogo tu hapa duniani. Pigika, jipinde, teseka kwa kila aina kwa ajili tu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama inabidi pahala usiseme uongo, hata kama ni pana uchungu. Unajua hapa nikisema uongo hapa natoboa hapa, lakini sasa zuia, utakupata uchungu mdogo. Sema ukweli, fanya jambo la kheri, fanya kadha, fanya mema, kila aina ya wema, hata kama utakupata uchungu katika dunia kwa sasa hivi, utakuja kucheka kicheko kikubwa. Usitake kucheka vizuri hapa, usitake kulala vizuri hapa, usitake kupata starehe hapa, kisha huko yakawa ni mambo ya kunywa maji ya moto na usaha. Tofauti kubwa. La yastawi ashabu nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Allah anasema hawawi sawa watu wa peponi na watu wa motoni, abadan hawawi sawa. Wanaktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.